Wapenzi, karibuni tena kwenye vlog nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na guess what? Tunaenda kwenye likizo. Leo likizo. Final. Hii video iliyopita nilikuwa napima corona, kile kipimo cha PCR unapima kabla hujasafiri ili kuona kama una corona au hauna corona, na majibu yalivyokuja juzi nikawa nipo negative, sina corona. Yay! Kwa hiyo ni time to party. Kwa hiyo sasa hivi nataka nijiandae, na mimi naishi karibu na airport, kwa hiyo haichukui muda mrefu mimi kwenda, ni kama dakika 10 tu nakuwa nimeshafika. Nataka nikaoge, ni tengeneze nywele vizuri. Nikishafika kwenye likizo ndo nitasuka vizuri nywele zangu, nitapaka rangi, nitadamsha. Sasa hivi yani nataka kutoka hapa, nimechoka, nilikuwa napaki vitu huku, sijui kuna mambo gani. Yani unajua mtu unakuja kusafiri unakuwa mambo kibao, lakini yeah, vyote hivyo nakuja kurelax very soon. Na by the way wapenzi, uso wangu mnaona jinsi ulivyo, niliwacha hivi makusudi uharibike ili niweze kuutibu. Kuna bidhaa ambazo nimenunua nilikuwa nataka kuzijaribisha, ndio maana niacha uso wangu uwe na vitu kama hivi ili niweze kuutibu. Na by the way wapenzi, nitaweka hapa Instagram ambayo mtaweza kufollow. Nitakuja kuwauzia bidhaa za usoni kidogo. Nataka tuanze tujaribu sample kidogo bidhaa za usoni na foundation. Nimeleta kidogo, nitaweka Instagram wapi ufollow, au njoo kwenye Instagram yangu ya kawaida. Hizo bidhaa nitakuwa naziweka kwenye hiyo Instagram na nitaweka kabisa bei, sio kwamba njoo nifuate DM nikwambie ni shilingi ngapi. Hapana, kama ni 10,000 ni 10,000, kama ni 20,000 ni 20,000, kama ni 30,000 ni 30,000. Yani ni bidhaa nzuri, nimezinunua kwenye mafamasi hapa Sweden na zinasaidia sana ngozi, na nimekuwa ndo ninajaribu kutibu hivi vitu ambavyo niliacha tu makusudi ili nione kama zinafanya kazi. Aloe vera ipo, kama una ngozi ya mafuta ipo hiyo, na mafuta ya kupaka, yani kila kitu kipo. Kwa hiyo kaa tayari, nitaendelea kuwapa maelezo mbele ya hii video, lakini fata hilo jina hapo Instagram ndio nitakuwa naweka kila kitu na vitu nilivyoleta. Nadhani watu wa Dar ambao wanaweza kununua, kwa sababu nitakuwa nipo tu Dar. Kwa hiyo hakikisha una follow, na ukitaka kitu unaniambia kwa DM, alafu tunakutana sehemu unapata kitu chako kwa mstari, lakini pesa nitakuwa nimeweka kabisa, unaona hii kitu ni shilingi fulani, shilingi fulani. Sawa penzi? Kwa hiyo hakikisha unanifollow na comment hapo chini pia kama unakuwa una Instagram lakini unataka unifuate, kwa mfano kama kwenye WhatsApp, mimi naweza nikakutafuta mimi mwenyewe kwenye WhatsApp nikishafika. Sawa penzi? Yeye. Kwa hiyo ngoja nikaoge, nijiandae na niage na maua yangu kwa sababu humu ndani kilichopo ni maua. Tutaonana baada ya mwezi, maua yangu. Sawa? Kwa heri, mkae vizuri. Nani mjomba atakuwa anakuja anaomwagilia, mdogo wangu atakuja kumwagilia. Yeah. Penzi, nimeshafika hapa Qatar Doha, na ndege yangu ya kwenda Dar ina masaa kama mawili na karibia masaa matatu, inaondoka saa 7:40 usiku. Kwa hiyo nipo nazunguka zunguka hapa kupotezea muda. Na by the way, vile vitu nilivyokuwa naambia najaribisha kuhusu uso wangu, sikuambia kama vinafanya kazi, vinafanya kazi, vinasaidia ngozi yangu imeanza kurudi kwenye hali yake. Kwa hiyo kama mnavyoona. Kwa hiyo ngoja tuone hapa Doha kukoje hapa Qatar. Mara mwisho actually kupita hapa ilikuwa, kuna mwanga mzuri hapa. Ilikuwa mara ya kwanza tunaenda Sweden, mimi na familia, mama na wadogo zangu. Kwa hiyo ni miaka 10 imepita sijapita hapa Qatar, lakini huduma zao ni nzuri pia kuliko ndege nyingine ambazo huwa wanapanda. Yani wanakuhudumia vizuri nini, Yani hata kama haupo first class lakini unakuwa kama vile uko first class. Na sasa hivi sijui kwa sababu ya corona, kwa viti vitatu nilikuwa nimekaa tu mimi mwenyewe na kulikuwa kuna mtu nakuja kusafiri naye, boyfriend wangu, lakini akasahau passport yake, ilikuwa inakaribia kuisha muda, lakini atakuja. Sipendai kusafiri peke yangu, naogopa ndege sana, ndio maana watu tunasafiri wote mara nyingi, lakini ngoja tuombe tu Mungu atakuja tu. Yeah. Na niambie ninyi huwa mnapenda kusafiri peke yenu, mnapenda kusafiri na mtu? Mimi napenda kusafiri na mtu kwa sababu kutoka Sweden kuja Dar ni safari ndefu kwa kweli. So wapenzi, ngoja tuzunguke hapa tuone kuna nini. Na sasa hivi ni usiku sana, kama kuna vitu nimesha Enda nimeshaiona gate ambayo napaswa kwenda, kwa hiyo hamna shida. Ngoja tu nizunguke zunguke hapa, tuende kwa tax free, tuangaze angaze macho. Set happens. Yeah. So, nimeshafika hapa Tanzania. Tupo tunaenda kuchukua tena test ya corona. Kwa hiyo niko kwenye mstari, ngoja tuende tuone. Pazuri. Hii airport kubwa nzuri sasa hivi. Sio kama ile ya zamani ndogo. Hii kubwa. Yeah. So nimeshafika airport pazuri, kuna mazingira mazuri, passport unaskani mwenyewe, unaangalia mwenyewe kwenye kamera, raha tupu, raha ikoje. Yeah, kwa hiyo ngoja. Yaani ukiingia hapo unasikia na hali ya hewa ni nzuri sasa hivi hapa Dar. Au ni kwa sababu sasa hivi mara ya kwanza. Ngoja twende mbele, tusipoonana tuonana kwenye vlog nyingine.